Gatuso ni comedian. Kile anachokifanya anafanya ili kwamba achekeshe watu tu. Ya kwa mimi sina la kuzungumzia Gatuso kwa sababu ni comedian. Anafanya kazi yake, hajamtukana, ni kazi yake anafanya. Kwangu mimi siwezi nikachagua nzuri ni ipi kwa sababu wote ni wanaume, wote wanawake wameoana. Fresh. Watu wafanani. Yaani hao wanasema sijui kapo nzuri, sijui kapo nzuri hapo. Wewe angalia watu ambao wana hela basi.
Au sio?
Hivi sijui vya kapo, vitu gani?
Vitu gani?
Angalia hao ndo wamependeza sana, hao ndo wana hela sana. Hao ndo wana maisha mazuri basi. Mambo ya kulinganishana wake sijui nini.
So
Mambo ya kizamani hayo.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo ni aje, mambo ni vipi mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Mimi naitwa Roy OG Master bwana, au vipi? Ni hapa ni Benety Media Online kama kawa. Leo bwana kwenye Benety Media niwasogezea moja kati ya mastaa wakubwa hapa nyumbani kwetu bwana, au vipi? Na hapa namzungumzia Feko Amadani. Na kama we ni mpenzi wa kufuatilia mambo ya hapa nyumbani kwetu Nyarugusu bwana, unajua ili hapa au vipi? Ukitaja top 5 ya mastaa hapa nyumbani kwetu hauwezi ukamwacha Feko nyuma au vipi? Na leo nikaamua nimsogeze kwenye televisheni za Benety Media, tuishi naye ndani ya dakika chache, kwa sababu ye ndo first time kutembelea hapa. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kuna subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind camera niko na Dezome au vipi? Inakuwaje mshua?
Fresh.
Mishe vipi?
Fresh, tunashukuru Mungu.
Harakati zinasemaje?
Tunashukuru Mungu tuko poa.
Feko kama Feko.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Na kuna lingine jina lako ambao waga wanapenda kulitumia sana, Pilato.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yeah, ni sababu gani ambazo zilipelekeaga kwanza mpaka Feko ajite Pilato?
Mimi napenda sana jina tofauti. Yeah, kwa hiyo nikaona jina tofauti afu la Kinyamwezi sana.
Au sio?
Yeah.
Yeah, huku tukimalizia na London Boy.
Yeah.
Au sio?
So yeah, kule ndo nyumbani kule.
Ndo nyumbani kule.
Yeah, London.
Au sio?
Yeah.
Yeah, mara nyingi nikikutana na Feko au vipi? Yeah, waga ni mtu ambaye hapendi kuvaa mambo mengi lakini anapendeza. Labda hii waga iko vipi kwanza?
Ni hivyo tu, unajua watu wengine tumeumbiwa hivyo.
Yeah.
Yeah. Sio kwamba labda ni ujanja na watu wengine tunajipongeza tu. Yeah.
Yeah, ameumbiwa na mfupa wa kupendeza bwana.
Yeah, shukrani sana.
Au sio?
Yeah.
Yeah, na leo ni mara ya kwanza Feko kuzungukia hapa Benety Media au vipi? Ya, tungependa kumjua Feko kiundani. Feko ni nani? Na ilikuwaje kwanza before tuliwahi kumuona Feko alikuwa akifanya mziki mpaka sasa hivi tukamuona ameingia kwa kufanya challenge na mambo mengine.
Mimi nafanya yote.
Yote.
Mimi nafanya kila kitu, yani kila talent mimi nafanya.
Kila talent.
Sija kucheza tu football ile ya mikono, lakini yenyewe nikipima nitafanya.
Utafanya.
Yeah.
Mpaka mpira ushawahi kucheza.
Yaani mimi mpaka mpira, sio mpaka kucheza nacheza, hata hivi ukinitia uwanjani nakimbiza.
Ukimbiza. Yeah. Yeah, na tungependa kujua au vipi? Feko, jina la ukweli la Feko ni nani?
Jina la ukweli mimi naitwa Franco. Yes.
La baba na mama hilo.
Hilo la baba na mama.
Baba na mama.
Unaweza kujua labda lenyewe ni jina la ujanja ujanja, lakini hilo ndio jina langu.
Ya, tuzungumzie safari ya Feko pale ambapo alianza sanaa mpaka sasa hivi ambapo yupo. Ya, ilikuwa mwaka gani ambapo Feko alianza kuingia kwenye sanaa rasmi?
Mimi kuingia kwenye sanaa, unajua sanaa ni kudansi, kuimba. Kusema kwamba mimi kuja kukaa mtandaoni ndo najua, lakini kuingia kwenye sanaa toka nazaliwa.
Toka nazaliwa. Ndio ulianza kuingia kwenye sanaa.
Ndio kuingia kwenye, yaani kuzaliwa tu sanaa ikaanza. Wewe unataka jina langu limekaa kisanaa.
Kisanaa.
Yeah.
Feko Amadani.
Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Na twende kwanza kwa hilo jina nililiacha nyuma bwana. Labda Feko Amadani inamaanisha nini?
Tajiri. Yaani hilo jina mimi nalijua maana yake mwenyewe, sio kwamba labda maana yake sio hivyo. Yaani mimi nasema tajiri. Yeah.
Au sio? Yeah, labda ni tabia zipi ambazo Feko alikuwa nazo utotoni mpaka sasa hivi bado zipo ambayo anasema hizi hapa mimi siwezi nikaziacha kabisa?
Mimi nilikuwa napenda vitu vizuri sana.
Vitu vizuri.
Yaani hata kipindi tunatengeneza ubumba ule mimi nilikuwa natengeneza watu wazuri sana.
Au sio?
Yeah. Mimi napenda vitu vizuri.
Vizuri vizuri ndio vitu vyako.
Yeah, yaani ndio vitu vyangu.
Yeah. Yeah, labda ni vitu gani ambavyo Feko aga anavipenda zaidi sana hapa duniani?
Yaani duniani mimi napenda maisha mazuri.
Maisha mazuri.
Maisha mazuri ndio maana hivi nakimbiza.
Nakimbiza.
Yeah, nakimbizia maisha mazuri tu. Yeah.
Hauna mchezo kabisa.
Yeah.
Yeah, tuachane kwanza na mambo ambayo mengine ya Feko ambayo aga anafanya challenge na mambo mengine. Yeah, kuna clip zingine ambazo Feko aga tukimuona ni anaongea maneno fulani hivi mazito ambayo mtu fulani akiyasikia tu yanamgusa. Labda ni kitu gani ambacho kinapelekeaga mpaka Feko aongee maneno kama na yale au kutoa usia kama na ule kwa watu?
Mimi sina maana nimekwambia mimi ya yote. Yaani mimi naweza nikatoa ushauri. Naweza yaani vyovyote nafanya.
Vyote nafanya.
Vyote nafanya.
Sio.
Yeah.
Yaani popote pale Feko yupo.
Yaani mimi ukiniletea kitu ambacho yani hiki hapa mimi nafanya. Yaani mimi Mungu anibariki hivyo vitu, mimi na talent nyingi sana.
Talent nyingi.
Yeah.
Ya, hata kwenye mitandao ya kijamii vile vile na kwenye mamedia hapa nyumbani kwetu aga tunaona kabisa maneno ambayo Feko aga anayoongea, yani ukiyasikia tu mpaka mwili unasisimuka kabisa.
Yeah.
Ya, hongera kwanza kwa hiyo.
Shukrani sana.
Ya, waga unawapatia motivation vijana wenzako pia na watu wale ambao wamekata tamaa au wana ndoto fulani hivi, waga unawapa moyo yani.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Ya. Ya, na tuzungumzie kwanza safari za Feko bwana, au vipi?
Yeah.
Ya, tuzungumzie safari za Feko kuhusiana na sanaa, ndio momo sanaa au vipi? Tunaona Feko ni mmoja kati ya mastaa wakubwa hapa nyumbani kwetu, kwa sababu tukitaja hata top 5 ya wasanii wakubwa hapa nyumbani kwetu au mastaa, hatuwezi tukamwacha Feko nyuma bwana.
Shukrani sana.
Ya, tuzungumzie safari hiyo. Nyumbani kwetu hapa ni baadhi ya wanamuziki ambao washawahi kufanya muziki tu mzuri hapa na wakatoboa au nyimbo zao zikatoboa mpaka zikaingia TZ kule Mambele au vipi? Ya, labda unaona mpaka sasa hivi ni utofauti gani ambao unaona wasanii wa nyumbani kwetu waje nao ili nao muziki yao ingie kule?
Kwanza mimi ngumu kumshauri mtu kwenye mambo ya muziki. Kwa sababu muziki unahitaji hela. Unaweza kushauri wekeza, una hela sawa na bure. Yeah.
Ya, mpaka mimi niulize swali kama hili ni tunajua Feko ni moja kati ya mastaa ambao wanatoka hapa nyumbani kwetu washatembea sehemu mbalimbali. Ya, labda na kule ushakutana na watu mbalimbali. Na wewe bwana ni mwana challenge bwana, ushakutana na ladha tofauti tofauti ya mziki. Mpaka nikuulize swali hili hapa ni labda kuna utofauti ambao unaweza kuona watu wa nyumbani wakipita njia hizi hapa sema mziki unapenya huu.
Muziki wa nyumbani unahitaji ubunifu, lakini ubunifu unahitajika na hela.
Na hela.
Kwa unaweza ukafanya ubunifu bila hela sawa na bure.
Sawa.
Yaani kipaji kinahitajika kiwekezewe hela.
Kiwekezee vitu kama na hivyo.
Yeah. Yaani hela kwanza. Ukiona kipaji ndugu yangu una hela, shehe wangu. Unaona sisi ambao tuna vipaji tunapita, hatuchezee fursa.
Au si?
Ukichezea fursa unabaki. Yeah.
Nakubali sana.
Yeah.
Ya, na tuzungumzie hili hapa au vipi? Ukiwataja au ukipita tu mtaani kwa mademu, kwa vijana, kwa watoto, ukiwaambia tu wataje moja kati ya vijana wa Bede ambao yani ni kijana tu wa Bede, waga wanamtaja Feko.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini Feko?
Mimi si ndo bendera hapa. Yaani mimi ndo mwakilishi sasa tatajwa nani?
Au sio?
Yeah.
Ya, na tunaelewa hapa Bede kuna mastaa wengi tu, waga tunawaona kina Omi wapo, ya wakina Kenny Mtu Safi wapo, na ndo kwa nini iwe Feko, na labda ni kitu gani ambacho Feko amewapiga hatua mbele?
Yeah. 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 Yaani mimi nimezaliwa kuwa kiongozi. Yeah.
Amezaliwa kuwa kiongozi.
Yaani mimi nimezaliwa kuwa kiongozi, yaani kama vile mimi nimezaliwa kuwa mwanaume.
Au sio?
Na maisha yote ninayoishi mimi kama mwanaume.
Popote pale Feko na
Yesu ni mwanaume. Yaani ndio Feko ni mwanaume kati ya wanaume. Kwa hiyo mimi nimezaliwa kuwa mwanaume na nitazidi kuwa mwanaume. Kwa hiyo mimi kiongozi.
Kiongozi.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Hata yani.
Ya, na tuzungumzie hili hapa lingine au vipi?
Yeah.
Ya, tuliwahi kufanikiwa kupiga mastori na moja kati ya tuzungumzie tu ana content creator hapa nyumbani kwetu anaitwa Ben Kudrat au vipi? Na kuna swali ambalo tuliwahi kumuuliza akajibu kuwa Feko sio content creator, Feko ni influence au ni mtu tu wa fujo au vipi?
Yeah.
Labda kusikia kauli kama na hii imekufilije kwanza?
Kwanza mimi naheshimu kauli za watu wote. Yaani ukiniambia mimi ni nani shangu, huwezi kuona mimi nakujibu au yani utukana, yani vyovyote. Yaani hata unikosoe, yani mimi na tunashukuru Mwenyezi Mungu hata mtu akinikosoa ni baraka. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba eti amekosea wala nini. Vizuri tu.
Ya, neno lote kwa kijana huyo ambaye alitoa kauli kama na hiyo, na wakati tukiangalia vizuri nyie wote mmenyemelea TikTok pamoja na FB. Labda neno lolote ambalo unaweza kumwambia kijana huyu kwa neno lile ambalo alikutolea.
Mimi kwanza nashukuru kwanza kwa kunizungumzia. Pia nashukuru wanavyochambua, kwa sababu mtu anapochambua kitu basi kina umuhimu.
Yeah.
Yaani anaona mtu muhimu. Kwa hiyo mimi namwambia tu aendelee. Kitu kibaya kuuana tu basi.
Aendelee. Au sio?
Lakini kama anachambua vitu kama hivyo vizuri.
Fresh kabisa.
Yeah.
Aendelee.
Aendelee.
Au sio?
Yeah.
Bani hapa ni Benety Media Online kama kao au vipi? Mimi naitwa Roy OG Master bwana, na kwenye exclusive interview niko na Feko Amadan au vipi? Ukipenda muita London Boy utakuwa hujakosea au sio?
Yeah.
Au ukipenda tena unamuita Pilato, na tunazidi kupiga mastori au bwana, kaa chonjo nami ili uweze kupata yale ambayo haukuwa unayajua bwana au vipi?
Yeah.
Tuzungumzie ili hapa ndugu yangu au vipi? Ya, nawaza tarehe 30 ulikuwepo kwenye sherehe.
Yeah.
Ulikuwepo kwenye sherehe.
Yeah.
Ya, moja kati ya maneno ambayo yanasemekana mtaani sana ni kuwa baada ya sherehe ya kuna mmoja kati ya wasanii wakubwa tena hapa nyumbani kwetu alivyowasili tu kwenye sherehe na alivyoondoka akaja anavuruga sherehe nzima kiujumla au vipi? Najua Feko alikuwepo pale na klipu zote tuliziona. Labda hii ilikuwa vipi hapa?
Mimi sijui.
Kama kuna mtu alifika sijui akasambua sijui sherehe, mimi sijui hivyo vitu.
Na Feko alitoka pale muda gani?
Mimi nimetoka muda sijui kama ulikuwa muda gani kwa sababu simu yangu yenyewe ilikuwa imezima.
Ilikuwa imezima.
Yeah.
Haujui kama ulikuwa ni muda gani?
Sijui, lakini najua ilikuwa ni jioni nikatoka.
Jioni. Yeah. Yeah, na moja kati ya klipu ambazo zinazungumziwa sana au klipu ambazo zinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni Gatuso Anyanga kuchukua nani foto ile pale ya Nyagomani ya ndoa au vipi na kuipeleka kwenye AI akaifanyia ambavyo alifanyia. Ghafla tu tukamwona Nyagomani amevaa kipensi fulani hivi au vipi? Labda hili nalo unaweza kalizungumziaje?
Gatuso ni comedian. Kila anachokifanya anafanya ili kwamba achekeshe watu tu.
Yeah.
Ya kwa mimi sina la kuzungumzia Gatuso kwa sababu ni comedian. Anafanya kazi yake, hajamtukana, ni kazi yake anafanya.
Kazi yake.
Yeah.
Yeah, na moja kati ya bato ambayo sasa hivi ipo hata kwenye mitandao ya kijamii na kitaa kiujumla kabisa ni bato ya kapu ya Bidobido Star pamoja na Nyagomani. Kwako Feko Amadani. Wakisema eti zile kapu mbili wazilinganisha vipi? Feko Amadani anaweza akaipa kapu gani kura?
Watu wafanani mwanangu. Yaani watu wafanani. Yaani ndio kama mimi na watu fanani.
Yeah.
Yaani hawezi kwa sawa sawa kulinganisha. Kila mtu anapenda kwake. Yaani mimi sisemi eti hii ndio nzuri.
Kiupande wako sasa nzuri ipi?
Yaani kwa upande wangu mimi siwezi nikachagua nzuri ni ipi kwa sababu wote ni wanaume, wote wanawake wameoana. Fresh. Watu wafanani. Yaani hao wanasema eti sijui kapo nzuri, sijui kapo nzuri hapa. Wewe angalia watu ambao wana hela basi.
Au sio?
Hii sijui vya kapo, hii vitu gani?
Vitu gani?
Angalia hao ndo wamependeza sana, hao ndo wana hela sana. Hao ndo wana maisha mazuri basi. Mambo ya kulinganishana wake sijui nini.
So au sio?
Mambo ya kizamani hayo. Yeah.
Ya kwako basi kapu ipi ambayo uliona imependeza?
Wote wamependeza.
Wote imependeza.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Nakubali sana.
Wote walipendeza nini? Shughuli zao zilikuwa kubwa, fresh yeah.
Shughuli zote zilikuwa kubwa.
Kubwa vizuri yani noma.
Noma sana.
Yeah.
Ya, labda neno tele ambalo unaweza kuambia mashabiki wa Benety Media ambao wanafuatilia muda huu na wale wote ambao waga wanapenda vitu vya Feko bwana.
So mimi nawapenda na tunashukuru sana wanavyotusupport kwa sababu tumetoka mbali mpaka tumefika hapa ni kwa sababu yao. Wazidi kutusupport, watuombee uzima. Nafikiri tutapiga hatua siku hadi siku tutafika.
Tafika.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Ya, big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online kama kao ulikuwa nami mimi naitwa Roy OG Master bwana. Na leo tulikuwa na Feko Amadani. Tulipiga mwingi sana leo na tulichambua baadhi ya vitu fulani. Kama ndio first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind camera niko na Dezome na sina mengi ya ziada.